Mtu mmoja aliyetambulika kwa majina ya Abdu Shaa Abdul Majid mwenye miaka 47, mkazi wa kijiji cha Mngoji, kata Madimba, wilaya na mkoa wa Mtwara, amekutwa akiwa amefariki dunia huku akiwa na majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake. Inavyosemekana, mtu huyo alikuwa na tabia ya kuingilia watu kingono kupitia njia za kishirikina kama wengi wanavyofahamu kama CHEJE, ambapo alikutwa pembezoni mwa kijiji hicho akiwa bado hajafariki dunia huku mwili wake ukiwa unavuja damu katika sehemu mbalimbali. Faida Online TV tumefika katika kijiji hicho na tumekuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Naitwa Pakali Shafika Boy, mkazi wa Ngoji. Nimelala usiku kwa salama, mimi kuamka asubuhi, mimi kutoka kwenda kisimani na dumu langu kwenda kule nichote maji, karibu njiani na kutambuluzo, kushangaa kusimama mnyasi na wanadamu, mbuzi au kondoo. Karibu na kisima naona kitambaa pembeni, kutemka changoroso fulani hivi, nakuta jamaa alimi kumwangalia huyo, mimi najua kuntomasha hivi, alo alo, vipi? Yeye aniomba shuka nimfinike, anadoka damu ya ajabu. Namuona kumchunguza huko, mchoma choma visu umu mwenye mifingo umu, kunchukua kule kunileta pale koroshoni pale. Yeye kumuuliza katika tatizo lake hapo, mimi akunichipu chochote. Ilitamka katika watu mbalimbali na sisi watu wa Ngoji, ilimuumiza yeye CHEJE, ilikuwa anafanya kitu kikubwa, ilikuwa anafanya CHEJE.
Kwa majina naitwa Asmani Ali Tunduni, mwenyekiti wa kitongoji cha Mlandege. Basi nilipofika nyumbani kwa Nkaboi, utakuta baadhi ya vijana wamesimama pale, na yule kijana ambaye amejeruhiwa amelazwa chini kwenye jamvi. Mtendaji alipofika pale akawauliza tukio hili limetokea lini? Akasema hili tukio kwa kweli inavyoonyesha imetokea kama jana, huenda jioni jioni, lakini sisi huyu mtu tumemgumia asubuhi maeneo ya sehemu fulani hivi wanaita Mabata. Tumemkuta maeneo yale yamefungwa kamba na amekalishwa kwenye mkorosho. Kwa kweli yule namfahamu kama mkazi wangu, alikuwa ni mtu wa kawaida tu, ni mkulima tu kama wengine sote, ni shughuli zake za vibarua barua tu kutafuta maisha.
Kwa jina naitwa Isa Salum Mkwalangula, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mgoji, kata ya Madimba. Tokeo limetokea tokeo jana tarehe 17 majira ya saa 4 tumepata taarifa kwamba mwananchi amejeruhiwa katika maeneo ya pembezoni mwa kijiji kando kando ya kisima maeneo ya kitongoji cha Ndagaa A. Swala CHEJE, swala la ushirikina kwa kweli hili halina mashiko maalum kwa sababu halina mashiko. Swala la CHEJE ni swala la ushirikina la kichawi. Huwezi kutambua mwananchi ukamjeruhi kwa sababu swala la CHEJE, kwa sababu hujamuona na hujamshika eneo husika.
Naye kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Isaac Mushi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ndugu waandishi wa habari, ifuatayo ni taarifa ya tukio la mauaji lililogundulika tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 8 mchana huko katika kijiji cha Mngoji, kata ya Madimba, wilaya na mkoa wa Mtwara, ambapo ndugu Abdul Shaa Abdul Majid miaka 47, mkulima Muislamu na Makonde, mkazi wa kijiji cha Mngoji, alikutwa akiwa amefariki dunia baada ya kupigwa na kitu chenye ncha kali kichwani na watu au mtu asiyefahamika. Uchunguzi wa kitabibu uliofanywa na daktari ulibaini kuwa chanzo cha kifo hicho ni kuvuja damu kwa wingi kutokana na jeraha alilokuwa nalo kichwani. Hata hivyo, sababu hasa za tukio hili bado zinaendelea kuchunguzwa. Bado hatujapata mtu ambaye amelalamika moja kwa moja kwamba kulikuwa na tabia kama hizo, lakini bado kama tulivyoelekezwa, jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusiana na tukio hili la mauaji ili kuweza kujua sababu zilizosababisha tukio hili, lakini pia kuwakamata watuhumiwa waliohusika katika tukio hili.
Mtazamaji, nimekukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.